Meza kuu, ndugu wananchi wote, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na uzima na kutukutanisha katika viwanja hivi baada ya kukimbiza Mwenge wa Uhuru katika wilaya hii ya Kigamboni toka asubuhi. Ndugu zangu, tuko katika viwanja hivi kwa ajili ya mkesha, lakini kabla hatujaanza mkesha, nimesimama mbele yenu kuwapatia ujumbe ulioambatana na mbio hizi za Mwenge wa Uhuru kwa ajili ya kuchochea maendeleo. Kwa hiyo naomba tutulie, tupeane ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru, na baada ya ujumbe basi burudani zitaendelea. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Ndugu wananchi, Mwenge wa Uhuru ni chombo kilichoasisiwa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1961 ikiwa ni tunu na ishara ya taifa huru la Tanganyika. Na mbio hizi zilianza rasmi nchi nzima mwaka 1964 baada ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar na muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar uliozaa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, mbio hizi za Mwenge wa Uhuru zimekuwa ni kichocheo kikubwa sana katika kulinda amani ya nchi yetu, umoja, upendo, mshikamano, kuchochea maendeleo na kulinda muungano wetu. Hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika harakati zake za kudai uhuru alikuwa na falsafa isemayo, sisi watu wa Tanganyika tungependa kuwasha mwenge na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro ili umulike ndani na nje ya mipaka yetu, kuleta matumaini pale ambapo hakuna matumaini, upendo palipo na chuki na heshima palipojaa dharau. Falsafa hii ya Baba wa Taifa imekuwa ikitumiwa na waasisi wetu kuchochea maendeleo, na tunaendelea kuenzi falsafa ya Baba wa Taifa tukikimbiza mwenge wetu wa uhuru nchi nzima ili kuchochea maendeleo ya taifa letu. Ndugu wananchi, mbio za Mwenge wa Uhuru kila mwaka huambatana na ujumbe ambao ujumbe huo huonyesha dira na mwelekeo wa taifa letu kwa mwaka husika. Na ujumbe huo basi hubebwa na serikali kwa kushirikiana na wananchi, taasisi mbalimbali na asasi mbalimbali kufanyia kazi ujumbe huo kwa vitendo ili kuleta maendeleo. Na mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021 zimekuja na ujumbe unaohusu matumizi sahihi ya TEHAMA chini ya kauli mbiu isemayo TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumie kwa usahihi na uwajibikaji. Ndugu zangu, TEHAMA ni teknolojia ya habari na mawasiliano, teknolojia ambayo imekuwa ni nyenzo muhimu sana na ya kisasa katika kuleta maendeleo. Na teknolojia hii inahusisha njia mbalimbali zinazotumika kubeba, kusafirisha pamoja na kuchakata taarifa mbalimbali, takwimu, sauti pamoja na picha kwa kutumia njia za mawasiliano kama vile simu za mkononi, kompyuta, televisheni, redio na mashine mbalimbali zinazotumika kurahisisha huduma na hasa huduma za kifedha. Teknolojia hii ya habari na mawasiliano imekuwa na faida sana kwetu wa Tanzania. Vijana wengi wameweza kupata ajira kutokana na teknolojia hii ya habari na mawasiliano. Tumeona tuliokuwa pamoja toka asubuhi, tumetembelea kikundi cha vijana ambao wamenufaika na uwepo wa teknolojia hii ya habari na mawasiliano, wamejisajili na wanafanya huduma mbalimbali za kitehama na wameweza pia kuajiri na vijana wengine na wameweza kuongeza kipato katika familia zao. Lakini pia vijana wengine wameweza kujiajiri kutoa huduma za internet, wameweza kujiajiri kwa kuwa mawakala wa kutoa huduma mbalimbali za kifedha. Lakini pia katika upande wa biashara, wafanyabiashara wamenufaika na uwepo wa teknolojia ya habari na mawasiliano. Wafanyabiashara wameweza kuagiza bidhaa zao ndani ya nchi, lakini pia na nje ya nchi kwa kupitia mitandao. Wameweza kutangaza bidhaa zao ndani ya nchi na nje ya nchi kwa kupitia mitandao. Hii imeongeza weledi na kupanua biashara yao kwa kuwa wanaweza kupata wateja wengi na kuweza kupanua biashara zao kwa kuagiza bidhaa kwa urahisi kutoka ndani ya nchi lakini pia na nje ya nchi. Katika upande wa elimu, teknolojia hii ya habari na mawasiliano imekuwa na mchango mkubwa sana. Tunaona sasa wanafunzi wanajifunza kwa kupitia picha, kwa kupitia sauti, na hii imeongeza weledi mkubwa katika kujifunza kwao. Lakini pia katika elimu hiyo hiyo kuna mifumo sasa ya kielimu ambayo imewezesha na imerahisisha huduma mbalimbali zikiwemo huduma za uhamisho wa wanafunzi, na hii imekuwa ni rahisi kuhamisha mwanafunzi tofauti na zamani wazazi walikuwa wanahangaika kutembea katika maofisi kufanya uhamisho wa watoto wao, lakini sasa kwa sababu mfumo upo wa kielektroniki, huduma za uhamisho zimekuwa ni rahisi. Lakini pia ndugu zangu, teknolojia hii ya habari na mawasiliano imesaidia sana kurahisisha huduma mbalimbali. Tunaweza kulipa bili za maji, Bili za umeme, kufanya miamala ya kifedha kwa urahisi tukiwa tuko nyumbani, tofauti na zamani tulikuwa tunakwenda kupanga foleni kwenye taasisi hizi, lakini sasa tumeokoa muda wa kupanga foleni na muda ule tunautumia kwa ajili ya kufanya shughuli nyingine za kimaendeleo. Lakini pia ndugu zangu, teknolojia hii ya habari na mawasiliano imesaidia sana kupashana habari. Tunaangalia televisheni, tunasikiliza redio, tunaingia katika mitandao kwa kutumia simu zetu za mkononi, tunapata habari mbalimbali zinazohusu dunia yetu, tunapata habari mbalimbali zinazohusu nchi yetu. Na sasa tunasema dunia imekuwa kama kijiji, kwa sababu tunajifunza mengi yanayohusu elimu, yanayohusu afya, biashara, mazingira na mambo mengine mengi tunajifunza ambayo ni ya kuleta maendeleo na yale ambayo ni ya kuleta chachu ya maendeleo kutoka nchi za wenzetu zilizoendelea, tunayachukua na sisi tunayafanyia kazi kwa vitendo kwa ajili ya kuchochea maendeleo. Ndugu zangu, kama kauli mbiu inavyosema, TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumie kwa usahihi na uwajibikaji. Tunaendelea kukumbushwa kudai risiti za elektroniki tunapofanya malipo yoyote ya kifedha, kwa sababu katika risiti ile kuna makato ambayo makato hayo yanaingia serikalini na baadaye kwenda kutengeneza bajeti ambayo inarudi tena kwetu sisi wananchi kuhakikisha tunapata huduma muhimu kama ujenzi wa shule, ujenzi wa zahanati, ujenzi wa barabara, huduma za maji na huduma nyingine nyingi muhimu ambazo serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inahakikisha kila Mtanzania anafikiwa na huduma muhimu. Kwa hiyo tudai risiti za elektroniki ili kuongeza pato la taifa letu. Lakini pia halmashauri zote tunaendelea kusisitizwa ukusanyaji wa mapato ufanyike kwa njia ya elektroniki ili kukuza pato la halmashauri, lakini pia kukuza pato la taifa letu. Ndugu zangu, tunaendelea kukumbusha kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano kwa usahihi na uwajibikaji, kwa sababu teknolojia hii ina faida nyingi ambazo nimezitaja na nyingine nyingi, lakini teknolojia hii tukiitumia kinyume tutasababisha ugomvi, machafuko katika nchi yetu, lakini pia mmomonyoko wa maadili hasa kwa vijana. Na tunaendelea kusisitizwa haya kutokana na wimbi kubwa la wizi na utapeli kwa njia za mitandao, udukuzi wa habari, uchochezi, kusambaa kwa habari za uongo, lakini pia mmomonyoko wa maadili kutokana na vijana wengi kuangalia picha chafu ambazo ziko kinyume na maadili yetu sisi wa Tanzania. Kwa ndugu zangu, teknolojia hii ni muhimu sana katika kuleta maendeleo, lakini mbio za Mwenge wa Uhuru zinatusisitiza kuitumia teknolojia hii kwa usahihi na uwajibikaji ili kuleta maendeleo. Tutumie teknolojia hii kwa ajili ya kujifunza, kurahisisha huduma mbalimbali, kurahisisha kilimo, kujifunza mazingira na mambo mengine ya kuleta maendeleo na si vinginevyo. Matumizi sahihi ya TEHAMA ni ujumbe mkuu uliobebwa na mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021. Lakini mbio hizi za Mwenge wa Uhuru zinaendelea kusisitiza mapambano dhidi ya rushwa chini ya kauli mbiu isemayo kupambana na rushwa ni jukumu langu. Ndugu zangu, rushwa ni adui wa haki na rushwa inarudisha maendeleo nyuma. Serikali yetu ilianzisha taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, yaani TAKUKURU, ambayo inafanya kazi yake vizuri ya kusimamia miradi mbalimbali, kusimamia kesi mbalimbali, lakini sasa wameingia katika shule za msingi, shule za sekondari, vyuoni, kuanzisha klabu za kuzuia na kupambana na rushwa, ambao vijana hawa wanaoandaliwa vizuri kuijua vizuri rushwa ili wakatoe elimu katika jamii, kwa sababu kupambana na rushwa ni jukumu langu, ni jukumu langu mimi, ni jukumu lako wewe kuzuia na kupambana na rushwa ambayo inarudisha maendeleo yetu nyuma, na ni jukumu la kila Mtanzania kuzuia na kupambana na rushwa, kwa sababu rushwa inatokea katika jamii zetu moja kwa moja. Rushwa inatokea shuleni, rushwa inatokea kwenye vituo vya afya, barabarani, maofisini. Kwa hiyo si hatutakiwi kukaa kimya, tunatakiwa tuwe mstari wa mbele sisi wananchi wenyewe mmoja mmoja kuhakikisha kwamba tunachukua jitihada za makusudi kuzuia na kupambana na rushwa, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa kwenye taasisi ya TAKUKURU. Tutakapoona viashiria vya mtu kutoa au kupokea rushwa, tuwe mstari wa mbele kutoa taarifa, kwa sababu TAKUKURU wana namba zao za simu 113, unaweza kupiga simu bure. Ambao wana simu janja, kuna TAKUKURU app, unaweza kuingia ukafata maelekezo ukawapa taarifa. Lakini pia kama ofisi zao ziko karibu, tusisite kufika ili tuwape taarifa, ili tuzuie na kutokomeza rushwa katika nchi yetu. Na leo kwenye mabanda watu wa TAKUKURU wapo, tufike kwenye mabanda pale, wanaendelea kutoa elimu ili tufahamu vizuri ni namna gani tunatakiwa kufanya ili kuzuia na kupambana na rushwa. Lakini pia ndugu zangu, mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021 zinaendelea kusisitiza mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria chini ya kauli mbiu isemayo Zero malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza.
Ndugu zangu, ugonjwa wa malaria bado upo, unaendelea kutesa watoto wadogo, mama wajawazito, lakini pia na jamii yote kwa ujumla. Mbio hizi za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021 zinaendelea kutusisitiza kuhakikisha tunatumia njia stahiki za kuzuia na kupambana na ugonjwa wa malaria, ikiwa ni pamoja na kufanya usafi katika mazingira yanayotuzunguka, kufukia madimbwi ili kuua mazalia ya mbu, lakini pia kulala kwenye vyandarua vyenye viuatilifu ili kuhakikisha kwamba hatupati ugonjwa wa malaria, ili tuendelee kuwa na afya za kufanya kazi kwa ajili ya kuleta maendeleo. Ndugu zangu, mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021 zinaendelea pia kusisitiza mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi chini ya kauli mbiu isemayo mshikamano wa kitaifa, tuwajibike kwa pamoja. Ndugu zangu, ugonjwa wa ukimwi bado upo, unaendelea kutesa jamii zetu, unaendelea kutesa vijana, kwa sababu takwimu zinaonyesha vijana ndio waathirika haswa wa maambukizi ya virusi vya ukimwi, na takwimu zinaonyesha vijana wa kike wanaathirika zaidi. Hii ni kutokana na kukithiri kwa biashara ya ngono kwa vijana wa kike. Mbio hizi za Mwenge wa Uhuru zinaendelea kutusisitiza kuchukua tahadhari, ikiwa ni pamoja na kuepuka ngono zembe, lakini pia wazazi na walezi kuwa karibu na familia zetu, kuwapa elimu vijana wetu ili waepuke vishawishi vinavyoweza kusababisha wao kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi, ili tusiendelee kupoteza nguvu kazi ya taifa letu. Lakini pia ndugu zangu, tunafahamu kwenye jamii tunazoishi wapo wenzetu ambao tayari wameathirika na virusi vya ukimwi. Hatutakiwi kuwatenga wala kuwanyanyapaa. Tunatakiwa kuwapa elimu ili wafike vituo vya afya, wapate ushauri na saha, lakini pia waanze kutumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi ili waendelee kuwa na nguvu za kufanya kazi kwa ajili ya kuleta maendeleo. Lakini pia tunaendelea kukumbushwa kupima afya zetu mara kwa mara ili tuzitambue afya zetu na tujue kwamba tunaishi katika misingi gani. Ndugu zangu, mbio hizi za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021 zinaendelea pia kutukumbusha na kutusisitiza mapambano dhidi ya dawa za kulevya chini ya kauli mbiu isemayo elimu sahihi juu ya dawa za kulevya huboresha huduma kwa waraibu, chukua hatua. Ndugu zangu, matumizi ya dawa za kulevya yanaendelea kushika kasi. Vijana wadogo, vijana wa shule wanatumia dawa za kulevya. Hii inasababisha wao kuacha shule, kuingia mitaani, kufanya vitendo vya kiovu kama wizi, utapeli, ubakaji. Lakini pia matumizi ya dawa za kulevya yana athari mbalimbali. Matumizi ya dawa za kulevya yanasababisha magonjwa ya zinaa, shinikizo la damu, magonjwa ya akili, lakini pia matumizi ya dawa za kulevya yanaweza kusababisha hata kifo. Kupitia mbio hizi za Mwenge wa Uhuru tunaendelea kukumbushwa, ndugu wananchi, kuwa mstari wa mbele kuzuia na kupambana na matumizi ya dawa za kulevya, ikiwa ni pamoja na kutoa ushirikiano kwenye vyombo vya dola, hususan polisi. Tutakapoona watu wanatumia dawa za kulevya, watu wanazalisha dawa za kulevya, wanasafirisha au wanafanya biashara ya dawa za kulevya, kwa sababu hii itasaidia kuondoa waraibu katika miji na vijiji vyetu. Ndugu zangu, waraibu ni waathirika wa dawa za kulevya. Tunajua hawa tunao katika miji na vijiji vyetu, lakini waraibu hatutakiwi kuwatenga wala kuwanyanyapaa. Tunatakiwa kuwapa elimu ili wafike vituo vya afya kwa ajili ya kupata tiba na hatimaye wataacha matumizi ya dawa za kulevya na watarudi katika jamii kuendelea kufanya kazi kwa ajili ya kuleta maendeleo. Na tumeona kwa mfano ni namna gani wilaya hii inajitahidi sana kuhakikisha kwamba inawakusanya pamoja waraibu katika sober house na kuwapa huduma hizo za kupata tiba na hatimaye wanarudi katika jamii kuendelea kufanya kazi. Tumepita kule kwenye mabanda, tumeona jitihada kubwa zinazofanyika katika wilaya hii ya Kigamboni kuhakikisha kwamba tunaokoa vijana, kwa sababu vijana wengi ndio watumiaji wa dawa za kulevya. Kwa ndugu zangu, tuendelee kufanya kazi kwa bidii ya kukusanya hawa waraibu na kuwapatia elimu na hatimaye wapate tiba na waache matumizi ya dawa za kulevya ili warudi katika jamii kufanya kazi za uzalishaji mali kwa ajili ya kuleta maendeleo. Lakini pia ndugu zangu, mbio hizi za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021 zinaendelea kusisitiza juu ya ulaji wa lishe bora kwa ajili ya kupata afya imara, chini ya kauli mbiu isemayo tujenge jamii yenye afya imara kwa kuzingatia lishe bora. Ndugu zangu, lishe bora ni ulaji wa vyakula vyenye virutubisho muhimu mwilini, na ukosefu wa lishe bora husababisha magonjwa kama utapiamlo hasa kwa watoto wadogo. Mbio za Mwenge wa Uhuru zinaendelea kutukumbusha kwamba familia zetu kupata lishe bora ni jambo muhimu sana, kwa sababu lishe bora itasaidia watoto wetu kukua vizuri kimwili na kiakili. Na tunapozungumzia lishe bora, tunazungumzia vyakula vya kawaida kabisa ambavyo vinapatikana katika jamii zetu. Vyakula hivi viko katika makundi matano: vyakula aina ya nafaka, matunda, mboga mboga, Maji, asali, maziwa. Vyakula hivi viko katika makundi matano yenye uwiano tofauti, na vyakula hivi ni vya kawaida kabisa ambavyo kila Mtanzania anaweza kuvipata, na ambao tuko katika viwanja hivi tuna faida kwa sababu kuna mabanda ya lishe kule ambapo wanaonyesha kabisa vile vyakula ambavyo vinapatikana katika jamii zetu. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwasihi tu kufika kwenye mabanda yale kuangalia ni vyakula gani viko kwenye makundi gani, ili kila kundi tuchukue kidogo kidogo na hatimaye tupatie familia zetu lishe bora, ili watoto wetu waweze kukua vizuri kimwili na kiakili, ambao watoto hawa ndio baadaye watakuja kuwa vijana weredi wenye nguvu za kufanya kazi kwa ajili ya kuleta maendeleo. Lakini jamii nzima pia tunakumbushwa kupata chakula cha lishe bora ili tuendelee kuwa na nguvu za kufanya kazi, kuleta maendeleo ya taifa letu na maendeleo ya familia zetu. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Ndugu zangu, huo ni ujumbe ulioambatana na mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021. Ni matumaini kwamba tumeusikia vizuri na tutakwenda kufanyia kazi kwa ajili ya kuleta maendeleo, na tukumbuke kwamba maendeleo ya taifa letu yataletwa na sisi wenyewe. Kwa hiyo tunaendelea kukumbushwa kulinda amani ya nchi yetu, umoja, upendo, mshikamano na kazi iendelee. Asanteni sana kwa kunisikiliza.